Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Truth Media. Hapa ni makao makuu ya Truth Media kutokea maeneo ya Sinza Vatikani. Niko na Daktari Dr. Mohamed. Daktari tu si kwa maana ya sifa, lakini huyu ni miongoni mwa madaktari bora sana ambao Tanzania binafsi tunajivunia kwa naye, lakini pia vile vile ni mdau mkubwa wa michezo. Nimekuja naye kuzungumza kwa sababu mara kadhaa nimekuwa nazungumza naye mengi sana ya kimichezo, na pia ni shabiki nguli na mashuhuri wa klabu ya Simba na mengi sana ana madini kiasi kwamba baadhi ya mashabiki wameamua tu kumuita shabiki mchambuzi, kwa sababu ukitaka azungumzie kishabiki atazungumza nawe kishabiki, lakini ukija by football tuzungumze fact, hata kunyima atakupa yote bila ya khiana yoyote. Anapatikana hivyo kwenye peji zake za Instagram. Nazungumza naye kuelekea fainali ya Yanga dhidi ya USM Alger, mchezo ambao utapigwa kesho majira ya saa 10 alasiri. Vipi, atatinga na uzi wake wa haya ama atatinga na uzi wa MBet katika ile VIP ya watu ambao watashuhudia fainali ikichezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa? Kaka Dr. Mohamed Hamisi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Bwana, kama nilivyoona pale tiketi tayari ushachukua. Sasa vipi, kesho tunatinga na MBet ama tunatinga na haya?
Kesho navaa MBet kama kawaida. Mimi ni mwanachama wa Simba Sports Club, ni mpenzi wa Simba na ni mdau wa football na napenda mpira. Kesho nakwenda kuangalia wenzangu wanavyocheza dhidi ya US Alger. Nitakuwa nimetinga uzi wangu wa MBet vizuri kabisa, niko pale VIP.
Kabla sija kuchokoza kishabiki, mashabiki wengi wanapenda pindi mimi nawe tunapokutana tuzungumze about football, yani tuzungumze fact, ushabiki uwe kidogo tu kwa nafasi ndogo. Hizo ndio DM nyingi ambazo mimi nakutana nazo kuelekea mchezo wa kesho. Kwa jicho lako unaona mchezo utakuwa namna gani?
Utakuwa ni mchezo mgumu sana. Kwanza kwa macho, kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza uzoefu wa US Alger kwenye finalist. Hawa wameingia nafasi safari yao ya tatu, mashindano yao toka wameanza. Hii ni mara yao ya tatu kuingia. Inaonyesha ni wana uzoefu kidogo tofauti na Young African ambao ndo mara yao ya kwanza kuingia toka timu yao imezaliwa mwaka 1935 hapa Tanzania. Na baada ya miaka 30 kupita, maana yake mwaka 1994 kwa mara ya mwisho Simba kuingia kwenye kombe la CAF, then Yanga anaingia mara ya pili kuwatoa kimasomaso wa Tanzania na wana East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu kwa staili hiyo, kwa sababu unakwenda kukutana na mtu ambaye ana uzoefu na mashindano haya. Pili ni namna ambavyo US Alger amekuwa ana mwendelezo mzuri wa matokeo akiwa away na nyumbani kwake. Ukiangalia michezo ambayo amecheza kuanzia kwenye preliminary stage, kwenye group stage pamoja na knockout stage mpaka kuja kwenye final, ni michezo miwili tu ndio amepoteza akiwa away, tena kwa uwiano wa goli 1-1. Lakini michezo mingi ametoa draw na mingine ameshinda. Kwake ndio imekuwa silaha, nyumbani kwake ndio imekuwa silaha kubwa sana ya kuweza kupata matokeo makubwa. Kwa obvious hata kesho, mchezo wa kesho dhidi ya US, dhidi ya hawa opponent wake Yanga, wanaijua Yanga ni timu bora, imekuwa matokeo mazuri na ambavyo imetolewa kwenye CAF Champions League ikaangukia kwenye shirikisho, lakini ikawa na matokeo mazuri nyumbani na away, imepata matokeo katika kiwanja cha ugenini dhidi ya TP Mazembe, imeweza kumfunga USM Monastir na wengine wao, na hatimaye kuingia katika hatua kama hii. Imepata matokeo ya home and away dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Kwa hiyo wameifuatilia na kujua kwamba okay, Young African nao pia ni timu bora, sio timu ya kubeza. Kwa hiyo wanakuja na precautions zote kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo ni timu kubwa, sio timu ya kuibeza. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie kila silaha ambayo tunayo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo hapa nyumbani kwao. Aidha tumedraw au tumepata matokeo au tumepoteza kwa uwiano mdogo wa magoli, ili kazi kubwa tukaifanya nyumbani na hatimaye kuweza kufanyaje kuchukua ubingwa. Ndio kitu ambacho tutakuja nacho kama game away approach hawa US Alger, kwa sababu tayari wameshapata call up kwamba kama Yanga imepata matokeo dhidi ya TP Mazembe, amepata matokeo South Africa kwenye mchezo wa away, why wao? Kwa hiyo inawezekana pia hata wao wakafungwa hapa na wakafungwa kule. Kwa hiyo kama Jazz, kama watu ambao tayari ni wana experience katika soka hili barani Afrika katika shirikisho, kwa maana hiyo nao pia wanakuja kuna kitu nakihitaji, either draw au wakipoteza wapoteze kwa uwiano mdogo sana wa ushindi. Ndio maana nakwambia mechi itakuwa ngumu. Vivyo hivyo ukiangalia Young African, so far hivi karibuni imekuwa ni timu bora. Kwa miaka miwili wamedominate soka la Tanzania, maana yake wameweza kuwa ni mabingwa kuanzia mwaka jana na msimu huu consecutively, maana yake wamechukua ubingwa wa ligi lakini pia ubingwa wa FA.
Angalia pia wana nafasi nzuri, wameingia kwenye kombe la FA Tanzania, wana nafasi pia kuchukua kombe cha FA, wamechukua ngao ya jamii. Kwa hiyo wameonyesha ubora wao ndani ya nchi, lakini pia hata kimataifa kwa mkondo mwingine. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, wana wachezaji ambao wana experience, wana wachezaji ambao tayari washahudumu kuna vilabu vikubwa barani Afrika na wakaweza kupata trophy au medali za kombe hili. Mtu kama Yannick Bangala, Juma Shabani, Lomalisa, lakini huyu Jesus Capello Morocco, lakini pia hata huyu Tuisila Kisinda ni wachezaji ambao tayari wana medali ya shirikisho barani Afrika au CAF competition.
Lomalisa, Jesus Mbappe. Yeah.
Kwa hiyo wana experience wachezaji wao zaidi ya watano mpaka sita, ni kikosi ambacho ni first 11 ya Young African. Hiyo nayo itaongezea chachu kuelekea mchezo huu ambao utakuwa ni mchezo mgumu, mzuri na mtamu kuutazama, kwa sababu timu zote zimejiandaa kuelekea mchezo huu. Then Young African watakuwa na credit kwamba wako nyumbani, atmosphere ya uwanja itakuwa na favor mashabiki, ukiangalia vibe mpaka saizi tiketi zimeuzwa full house. Kwa taarifa zilizopo kwenye social page za Young African, ina maana yake watu full house 60,000 watakuwa pale uwanjani Benjamin Mkapa kuipa nguvu timu yao iweze kupata matokeo mazuri dhidi ya hawa USM Alger, na huenda kama watashinda vizuri au watashinda kwa kishindo au kwa magoli mengi, mechi wataimalizia hapa hapa, na huku Algeria kwenye second leg utakwenda kuwa na kazi ndogo ya kukilinda kile ambacho wamekipata na hatimaye kuandika historia kubwa katika Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Kuna kitu kimoja ambaye nahitaji tuzungumze. Kwa miaka hii miwili ambayo Yanga amekuwa bora, ni dhahiri kuna msemo unasema form is permanent. A form is temporary, si ndio? And class is permanent. Kwa alichokifanya Yanga misimu miwili mfululizo ni ishara ya form, ni ishara ya kuwa ni class yao.
Ni klasi, wamekuwa na klasi nzuri na ni ubora wao ya hatuwezi kuwatoa kwenye hilo.
Kwa maana yake huu ndio ubora wao.
Lazima tukubali kwamba Yanga wamekuwa bora misimu hii miwili, na ubora huu haukujengwa juzi wala jana. Ubora wa Young African umejengwa miaka 4 5 iliyopita, wakati Simba Sports Club tulikuwa tukidominate soka Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, wao walikuwa wanatengeneza timu. Kwa manini walikuwa wanatengeneza timu? Walikuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa vinawakwamisha kuwa bora kama hivyo ambavyo unawaona. Ukianzia kwenye benchi la ufundi lao ilikuwa sio pana kama hii ambayo lipo. Ukiangalia kwenye squad yao, maana yake wachezaji 28 au 30 ambao walikuwa nao walikuwa hawana quality hii ambayo sasa hivi wanayo. Mtu kama Yannick Bangala alikuwa kwa miaka 5 nyuma, Young Africa hawezi kupata kwenye quality ya Yannick Bangala. Ulikuwa huwezi kuipata quality ya Fiston Kalala yeye miaka 5 4 nyuma.
Diarra.
Walikuwa na mtu kama Yipe, walikuwa mtu kama Sapong, walikuwa na mtu kama David Molinga, Mwenikilo kama Zatembo. Huwezi kumcompare na ya Fiston Kalala Mayele, good finisher, good scorer, target man, goal getter, mtu mwenye sanaa ya ufundi, mwenye sanaa ya kufunga. Kwa hiyo walikuwa wanajitafuta, wamejitengeneza kama nyumba wameitengeneza kuanzia kwenye kiwanja, wamefanya leveling, wamekuja kwenye msingi, msingi imara, wamepandisha boma, wamewezeka kwenye finishing na sasa hivi wanaishi utamu wa nyumba ambayo wamejenga miaka 5 nyuma iliyopita. Kwa hiyo walikuwa wanajitafuta kwa kidaya nyingi ziwe bora, ndio maana wakafikia maamuzi ya kuachana wachezaji ambao walikuwa ni wengi, ambao ni productive players katika kikosi chao, ambao huenda waliona hawa tukiwa nao hawawezi kutufikisha nchi ahadi ambayo tunataka. Wachezaji kama kina Mrisho Ngassa, wakina Deus Kaseke, kina Juma Abduri, wakina Hao Moringa wakaweza kuachwa. Unaelewa vizuri. Wachezaji wengi wengi, hata kina Makambo waliweza kupa mkono kwa heri, kupisha tu nafasi timu iweze kujengwa. Ndio engineer pamoja na GSM wakaweza ku rebuild the team kwa mara nyingine kwa kuscout wachezaji wazuri, kwa kufanya sajili kubwa, kuwekeza kwenye pitch, kwenye benchi ya ufundi, kumleta Nabi, kumleta physio coach na makocha wengine Cedric Kaze, kuja kuitengeneza Yanga ambayo leo hii ndio naiona ni Yanga bora. Kwa hiyo ni quality ambayo imewafikisha hapa na sio kitu kingine.
Kuna swala linaendelea mtandaoni ni kuhusiana na USM Alger, namna walivyotua hapa nchini Tanzania. Wamebeba kila kitu chao tu, hawataki msaada kitu chochote. Ni uhalisia kuwa ndio utamaduni wao ama ni vile kwamba vyakula wanavyovitumia vina uhaba kupatikana katika ardhi ya Tanzania?
Hapana, hapana. Na vyakula ambavyo vinapatikana hapa Tanzania, vinavyopatikana Algeria hapa Tanzania vipo. Unajua wale ni Waarabu, na Waarabu vyakula vyao 85% huwa ni vyakula vya carbohydrate. Yaani maana yake ni vyakula vya ngano kwa zaidi ya 80% kwenda juu. Kwa hiyo unapozungumzia Tanzania, nchi ya watu 61, ina wafanyabiashara wakubwa na viwanda vingi. Mohamed Dewji mwekezaji, Bakhresa na viwanja vikubwa sana ambavyo vinafaa production ya vyakula vya ngano. Je, ni kweli vyakula vya ngano Tanzania vipatikani? Jibu ni hapana. Ya soka la Afrika inajulikana.
Soka la Afrika tamaduni zake zinafahamika, ni soka ambalo watu wanashinda nje na ndani ya uwanja.
Kabisa.
Ya, kwa hiyo kuna mbinu nyingi ambazo huwa zinafanyika nje ya uwanja na ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba timu yako husika inapata matokeo. Kwa wao wenyewe wanakuja kama precaution, kwa sababu nao pia nimekwambia ni wazoefu, wana experience na mashindano ya Afrika. Jana nilikuwa namsikiza Oscar pamoja na Edo walikuwa wanajaribu kuzungumzia mechi yetu tuliocheza Tanzania na Libya. Wakati kipindi hicho Libya imepigwa bani, walikuwa wana uwanja kuchezea nyumbani kwao, walikuwa wanachezea Tunisia kipindi hicho. Tukaenda kucheza Tunisia nchini Uarabu. Kipindi hicho Tanzania inacheza na Libya kule Tunisia kwenye michezo ya qualifying African AFCON. Tulitangulia kushinda goli moja. Goli ile kwa Kaseja. Fastness ambayo walikuwa wanaionyesha wakati wao hawana matokeo ilikuwa ni tofauti na wakati wao walipopata matokeo mawili wa goli 2-1 dhidi ya sisi. Wale boys ambao walikuwa wanakota mpira kwa kama 20 nyuma ya goli la Kaseja, kwamba hakuna hata dakika mbili ya wewe kupumzika. Mpira ukitoka tu aishakurudishia. Maana yake hii ni cooperation au ni association ambayo inafanyika, mipango inafanyika nje ya uwanja na ndani ya uwanja kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo.
Matokeo.
Kwa hiyo wenzetu wamejiandaa, wamekuja paka na maji yao, paka na jojo wamenunua za kwao, kuhakikisha kwamba wanakuja na kila kitu.
Hawahitaji msaada.
Nakupa kama mfano, juzi hapa amekuja rais, makamu wa rais wa Marekani Harris, Kamala Harris amekuja hapa.
Usiombe jirani. Yeah. Kamara.
Unaambiwa paka ndege, paka magari ya kumbeba, amekuja na ndege za Air Force ya Marekani, mpaka nguo, mpaka vyakula, wamekuja vyakula vyao. Ni securities matters ambazo wao wanaamua kuzitengeneza ili kuwa safe zaidi huko wanakokwenda, kwa sababu they do always fear na mazingira ambao wao wanakuwa sio ya kwao. Ndio sawa na hao ambao wamekuja wana fear, ni hofu kwamba tunakuja Tanzania, nchi ngeni, wamekuja na balozi wao kama umeona. Unaona football politics za Afrika zinafanana nchi na nchi, na sisi Tanzania tumeshaanza kuadapt huko kwao, kwa sababu Waarabu ndio walianzisha haya. Kwa hiyo nasi tumeanza kujifunza kutoka kwao na namna gani ya kuweza kuwin game. Kwa hiyo unajikuta kwamba wametengeneza mpango mkakati wa wao kuwa safe side. Kwa hiyo kama mtu anaamini hivyo ni mindset. Kama anaamini hivyo mwache. Nyinyi tengenezeni mazingira kuwachapa hapa nyumbani, pamoja na hivyo vitu wanavyokuja navyo za kwao, wanakuja na kila kitu cha kwao. Nyinyi siwaondoe mchezoni. Concentration na mchezo wenu, muwe na timu bora, muwe na concentration kubwa uwanjani, mtimize kile ambacho kocha amewaelekeza, mshinde mechi. Mkishinda hapa, hao ya huko Tunisia sisi hatuyajui. Unaelewa vizuri? Huko Algeria. Kwa cha kwanza Yanga Africa wanataka kushinda na kujihakikishia ushindi hapa. Na ushindi uwe ni wa bao 2 plus, sio bao moja. Wakishinda bao moja hapa hawajashinda mechi bado.
No. Lakini kwa maana yake bao mbele at least tunachungulia.
At least bao 2 plus. Tunaweza tukachungulia kwamba okay, kwa bao 2 ambazo Yanga Africa ameshashinda tayari, kuna 60% za yeye kuchukua bingwa wa kombe hili ya shirikisho kwa mara ya kwanza hapa Tanzania. Lakini akashinda goli 1 bila au 2-1, bado mechi ni mbichi kabisa na haijaisha, kwa sababu we all knows Arabian people jinsi walivyo.
Shughuli pevu.
Mimi Mwarabu nimeenda zaidi ya mara 8, nimeshaenda Oman, nimeshaenda Morocco uwanja wa Mohamed wa tano naujua, nimeshakwenda Algeria, nimeshakwenda Tunisia, umeelewa, nimeshakwenda Misri na pajua tamaduni zao.